Wako vitu vitu mmekujia, si nitakujia siku ingine, nitawapigia simu.
Ate bwana yako. Bwana gani? Ate nini hiyo?
Bwanangu ako kwa nyumba.
Hui Jehova, ate ate bwana yako, ate bwana yako kwa nyumba.
Hapana, Baba Dave, tulia. Ako kwa nyumba, please.
Hui.
Introducing Annita Dave TV, connecting you to the world, your global destination for news and entertainment.
Hello guys, we are back again. Guys, tumefika. Si kufika, tumefika ati kufika kwa mzai. Guys, mnakumbuka hii background ni yenye nilishoot hiyo ya kwanza tukipatana na mzai. And nimesema niache gari hapa to walk and tufike kwa nyumba. Ndivyo tuone kama tutapata nini huyo mama. Tukimpata it's okay. Tukimkosa tutaitikia venye kutaenda. So mzee amesema tunaenda kuendea maguo yake, vitu zake juu alikuwa amenunua. Tuobeni juu tujui kenye kitatokea, si ndio?
Yes.
Mzai, hebu nionyeshe njia hiyo.
Safi.
Mimi unajua sijatembea sana huku.
Sasa unajua ni vile kana tu penye ulikuja umefanya mzuri juu umekuja.
Okay.
Lakini hapa ni mbali, tutembea juu mahali ile gari tumeacha. Hapo ni mbali. Tunatembea tembea hivi tuende hivi. Tuende tupige ile kona.
Aya, hii njia tena si yenye tulipita ile siku.
Hapana, sio hii. Unajua ni safe gari ikae mahali safe. Juu sasa nilikuwa nataka aje kama kuna uwezekana ule malikia wangu alikuwa wangu akakuja kusema si wangu sijui nini sijui nini nilimsumbua. Tukaenda tu umjie hata kama ni tumanguo, hiyo kitanda, hiyo kiti nimenunua, hiyo yani vitu mingi sana huko kwa hiyo nyumba.
Okay.
Sasa juu wewe nikaona wewe juu wewe ni mtu unanipea amani sana eh.
Tunaendaje?
Tunaenda hivi. Tunaenda hivi, tuende hivi. Pia hiyo kona. Si karibu. Ni mbali kidogo lakini si mbali sana.
Unajua niko na shida ya mguu, usikuwe umeniambia niache gari hapo.
Mimi najua, mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa mguu, mimi nakuelewa mguu bado. Lakini naona siku hizi natembea mzuri. Si kama zamani, si kama last year. Sasa hiyo kwa at least. Lakini Mungu naye pia atafanya mema.
Ah. Sasa hizi unaona hadi kutembea natembea vizuri, sina stress.
Sisi huna ile miti yani uko sawa.
Sasa hizi situmii mti.
Sasa nilikuwa nataka hata Anita, nilikuwa ningesema aje. Twende pale ongee na hiyo Malikia Mary. Nita Mary Malikia juu. Ndio mimi jina Malikia. Sijui naipenda kwa nini? Juu naipendaga sana. Juu mimi nakumbuka aje. Mwenye alizaa Yesu Kristo kwa Miriam. Unajua Miriam Malikia, Miriam na Mary hiyo ni yes.
Mary of Jesus.
Kwa hivyo twende hivi, twende hivi. Twende hivi.
Oh, tunaenda hivi.
Twende hivi.
Shida yake ni nini?
Ni shortcut. Shida gani? Sasa nilikuwa sema aje, mimi siku na mambo mingi, watu wanataka aje ule Malikia. Juu
Huu malikia wa jana, si nilikwambia nikakwambia atakuua.
na hata nguo, hata manguo zangu ziko huko.
Sasa dakika mwisho atakuua huyu.
Mimi sina.
Huyu nimekwambia daddy, fanya vizuri. Muache. Juu ukimwacha maisha yako itakuwa sawa juu. Huwezi niambia mtu alikuwa ameplan kukunini, kukuua and then unasema malikia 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 malikia, mrudiane na yeye na ni yeye alikuwa anataka kukua. How?
By the way, juu unajua ule kuna siku ile tulikuwa na yeye, yule jana alikuwa chini ya kitanda.
Huh?
Yaani kitanda yenye nimenunua ngiri 25. Hapo asa anga chini ati alikuwa unajua plani yao ilikuwa aje? Ati nikuja kwa nyumba na nimeingia anipee chakula nilale. Hata huyu mimi naona ay ay ay. Sasa isipokuwa ni wewe ulikuwa wewe ndio ulikuwa ulikuja kuniokoa.
Alikuwa. Unajua ni venye nilisikia wakisema alikuwa ameandika message, walikuwa wameplan akae chini ya kitanda, ndivyo ukiingia wajua hii ni kisu ama ni kukuwekea dawa kwa chakula.
Okay. Kwa chakula, okay.
Juu
Aha.
wanajua unaingia mapema. So alikuwa ameambiwa by 5 akuwa ameingia na akae chini ya kitanda, na si ndivyo alikuwa amesema amefanya.
Na kitanda.
Si tulimpata kwa kitanda.
Juu mimi nilikuwa napiga simu kila saa. Nikamwambia mimi nakuja ama siku kama Saa zingine hii kazi nataka kazi mahali tofauti, sasa hii kazi mahali tofauti. Kama nakuja I'm on the way. I'm coming. Kwa hivyo kwa mimi lazima niku Mimi sikuwa namdanganya kila kitu yani.
Lazima ukuje.
Sasa mimi wakati nilimwambia avumilie kama bibi ya mule, akaniambia ni sawa, atavumilia kama bibi ya mule ya mlevi. Unajua bibi ya mlevi na anavumilia sana. Nilimwambia vumilia kama bibi ya mlevi. Akaniambia ni sawa. Nitavumilia kama bibi ya Ya mlevi.
Ya mlevi. Lakini wewe uko mrefi lakini
Ah, si mimi pombe sinywangi pombe.
Lakini si umeniambia hizo vitu ni wewe umenunua. Kwani umenunua na hiyo urefi?
Hapana. Mimi hata pombe sikunywangi mimi siku hizi.
Ukunywangi?
Ah, hapana.
Are you sure?
Nimekunywa pombe mingi sana hii Kenya mzima, hii dunia mzima. Yaani siku hizi yaani sitaki pombe. Nikamwambia wewe Malkia, vumilia kama bibi ya mlevi. Then sawa, vumilia. Kumbe ilikuwa ni msaliti. Mimi sikuwa najua.
Tunaenda aje? Tumefika rami tena.
Sasa unajua unaona sio karibu, sio ni mbali kidogo, lakini si sana. Tumefika, sasa.
Si karibu na si mbali.
Lakini yani si mbali na si karibu sana. Sasa nilikuwa nataka aje, tafadhali nakuomba Annita. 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 Mimi nakuomba sana. Nakwambia wewe kama wewe, ndio mimi nilikwambiaga kwa wakati nilikwambiaga. Ndio nyinyi akina mama mko na huruma. Yaani mnatuhurumia. Unajua? Nataka kitu moja. Unaona? Mtoto amjuae ni
Ni mzazi. Sasa mimi si mzazi wako.
Wewe? Wewe mzazi wa mtoto.
Wa mtoto mgani? Huyu mwenye Oh, eh.
Sylvia, Jerry.
Sasa nimekuelewa.
Unajua uchungu wa mtoto?
Wa mtoto.
Okay.
Okay.
Mimi nami sisi wanaume ni kupitia tunapitiaga. Wakati unaona Ibrahim alikuwa miaka 185. Ibrahim alizaa mtoto wa kwanza akiwa miaka 195 years.
Okay.
Yaani unasemaje? Unamaanishaje yani? Yaani uchukua mtoto amjua ni mzazi.
Mzazi.
Okay.
Okay.
Sasa, okay. Sasa sikiza. Sasa unaona sasa? Hebu angalia. Angalia Mama Dave. Mama Dave, mzazi wa senior Dave. Mzazi wake.
Shosho sasa.
Sio shosho.
Shosho yangu. Shosho ya mama ya Devi.
Mamu wanyu.
O mama yangu.
Yes. Yes.
Sawa.
Kwani Paris Jerry ile.
Paris Jerry si ni mama yangu.
Sio mother, si ndio?
Si ndio mama yangu unasema sasa mwenye amemzaa shosho yangu.
Sio shosho.
Kama unasema
Oh, okay. Okay.
Sasa hii umetoa kwa nini kwenye ilikuwa?
Unajua mimi nimezeeka siku hizi. Mimi karibu nikufe sasa.
Haukufi.
Yeah?
Haukufi.
Sasa kama niko sasa niko na miaka nafikiria mwaka 2 ongeza 50. Ama nataka na magari. Kama ngapi hii dunia?
Haya, tumefika. By then ilikuwa hapa.
Ilikuwa ni huku. Kwani mimi si tudanganya eh.
Nimeona.
Unajua ni njia
Ni venye saa hii mahali umeniambia tutembee imekuwa mbali.
Okay. Okay. Jambo huyo kuna shida eh.
Eh.
Okay.
Eh.
Okay. Yes.
Eh.
Okay. Ni huku. Annita.
Siwezi sahau sana.
Tuwafungia kidogo eh. Ndio. Okay. Sasa ni huku. Umekumbuka sasa ni huku?
Eh.
Sasa wewe utaongea naye.
Hii sauti inasikika. Director iko sawa?
One. Sijui kama hako.
Sasa hapa ni kwenda polepole bila mambo mengi. Kumuitisha si tumekuja juu vitu. Sienda mambo mengi vitu. Ndivyo tupatie tutoke tuende. Sawa? Twende. Ilikuwa floor gani?
Hapa. Ya.
Tuende basi. We.
Ngoja. Director. We director. Tushafika mzai. Tufungue. Ama kwanza tu.
Kulikuwa ni nyumba ni hii.
Si kulikuwa huko Mm.
Sasa najua mimi.
Ama kwanza tufanye hivi. Wako hapa ndani. Unajua kuna mwanamke, mwanaume. Kuna mwanaume. Kuchukulia hapa. Kuchukulia hapa. Sichukulia hapa.
Sasa tuna plan vile tutapata watoi, vile nitapata aka katoto leo.
Yes.
Yes, hizo mambo zingine zilikuwa zimejileta
Utajipanga.
Director.
zileta baadaye.
Tuangalie kama kuna moto.
Sasa
Iko sawa tu.
nikipata mtoi mambo yote itakuwa sawa.
Haichafungua hii. Haichafungua.
Sasa mambo zingine, alafu nataka tuhame huku.
Tafute nyumba kubwa
Ako kwa nyumba lakini hayuko peke yake.
Tutafute nyumba kubwa.
kama one bedroom, two bedroom hivi.
Huyu Malikio.
Two bedroom alafu tu ya kijana
Ya kijana nyumba hivyo juu ya mtoto.
ya mtoto na mfanyakazi tumtafute,
Na mfanyikazi juu sasa mi sitakuwa naweza kufanya kazi.
utaanza kufanya kazi hiyo hapo itakuwa hapo sawa.
Na sijui tutatafuta hiyo nyumba wapi.
Sasa ni wewe sasa, unajua mimi ni mtu wa kwenda kwenda.
Lakini unajua saa hii sitembei tembei sana huku.
Sasa tafanya aje? Na unajua sasa kazi hii ndio italisha huyu mtoto, hakuna nikikaa
Unaona? Unaona kuna mwanaume mwingine. Tafanya
Eh?
italeta shida, so wewe utapata tu mwenye atakusaidia.
Sasa. Aya.
Naenda, lakini siendi sana, naenda wiki
Anita hii ndani. Huyu ndani huyu.
Lakini usikuwe unaenda kukaa hivyo vile unaendanga kazi ya mbali
mimi sijui.
hapa.
hivyo. Ukuwe unakuja kuniangalia.
Kuna watu.
Sasa unaona hii nyumba mzima niko peke yangu.
Unaona venye walifanya?
Ndio shida sasa.
Sahii nakaanga huku naboeka.
Huyu si mwenye tulikuwa tumepata kwa chini ya kitanda. Huyu si huyu.
Huyu mwingine.
Mtoto ndio huyo.
Sijui ametoka wapi.
Niko karibu kuzaliwa.
Una kama huyu sasa huyu nani sasa huyu?
Nikizaliwa,
Mimi unajua nimeteseka sana. Sasa nitafanya aje?
sasa tukuwe tuna plan, na plan mambo mingi by the way.
Anita. Anita.
Before nijifungue mtoto nataka kufikiria mambo mingi sana.
Nitafanya aje mimi? Nataka nikufe bure.
Exactly.
Juu ya mtoto.
Mtoto.
We. Sio nyamaze, nyamaza mzai. Ona kwa maji.
Lakini vumilia, vumilia na ukikaa usione
Amuka. Hata tusikikane.
huyu mtu kumbe anajali baba.
Mzai ukira. Hadi tubali bongera sheki huyu.
Lakini unaendanga unakaa nabaki huku peke yangu.
Mzai swamuke. Amuka.
Nabaki mpweke huku na unaona vile niko saa hii
Amuka.
Sasa
Acha stress.
nafaa kukaa na wewe.
kubaki
Amuka.
unaona hata itabidi niombe ruhusa hata kama ni
So nyamaze ndivyo tujue venye tutafanya.
By the way unafaa.
wiki 2, ndaomba wiki 2 tukae, wakati utakuwa umesaa.
Shika kofia.
Sasa nichukue hiyo maternity leave basi tukae sasa hata 2 weeks.
Usimame.
Ni kwanga 2 weeks.
Usimame mzai.
Unafaa 2 weeks.
Alafu
Simama.
Lakini nataka
nichukue maid
Usimame.
ukae tukaekae na wewe sana. Ndio at least mtoto akujue,
Director tufanye nini?
ajue
ajue baba yake.
Sijipee nguvu.
baba yake exactly. Naona hivyo sasa.
Sijipee nguvu.
Sasa mambo mingi, tunataka tufanye mambo mingi sana before nijifungue mtoto.
Oi, Jehova. Mungu wangu, Mungu, Jehova, Jehova, Mungu Jehova nisaidie.
Ndio hiyo sasa.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu
Alafu na plan kununua nguo za mtoto,
Usinyamaze.
wangu.
nataka nguo zingine mingi. Unajua sina.
Magwe tafanya aje mimi?
Najua hauna
Zenye niko nazo ni kidogo.
Odu bwana, odu.
ukienda nikirudi ndio tu shopping na
Anita, najua Mungu akutuma ukuja unisaidie.
Ndo kwa maana nakwambia ukuwe unakuja kuniangalia tunatembea hivi.
Ya.
tembea mazoezi kidogo.
Zoezi.
Najua na usifikirie sana, kufikiria ni itakuletea shida.
Naweza kosa kufikiria aje yaki babe nikiwa huku peke yangu kwa hii nyumba mzima hivi niko peke yangu sioni.
Yeah. Unajua sasa hii ndio kila kitu, hii kazi ndio inatufanya tulipe hii nyumba,
Habari kwangu.
Nyamaza. Sasa ukipiga kelele tutafanya kile tumekuja hapa juu yake.
tupate ya kukula, hata hizo shopping na si ni kazi.
Nyamaza.
Bila hii kazi sasa unaona nikikuja kukaa hapo utaanza kusema nakutesa.
Sasa.
Hii ni shida gani?
Ama sitaki kukununulia ile kitu nataka.
Kwani Mungu ameni
Na unajua vile saa hii mtoto saa hii ni expensive.
Achana na yeye, utapata mwingine.
Yaani nitapata mtoa wapi kama Malkia?
Si mama Defu wako.
Malkia alikuwa nimekaa naye mwaka last month one.
Lakini hata ukienda hiyo kazi tu nakuhitaji karibu yangu sana.
Mama Defu wako. Wachana na yeye.
Oh, Mama Devu wako inaonyesha by the way.
Mi hata mi hutamani sana kuwa na wewe, lakini sasa hakuna vile
Mama Devu, Mama Devu wako. Mama Devu wako, mama hata Peris Jerry Kimani.
nita avoid hii kazi. Na ni kazi ya mwenyewe mwenyewe, naye ni
Yes.
Achana huyu aende.
kama ajali, hataki
Kwa hivyo
Aende, mwachilie.
kujua, anataka tu kazi yake ifanyike.
hapana. Sisi majina namna hiyo. Si anipea hata kama ni vitu zangu.
Sikatai ufanye
So lakini
Vitu zako tunachukua, that's why
kazi lakini.
uzuri nimemweleza
nakwambia.
Anipe vitu zangu mimi sasa uzua anipe tu hizo vitu zangu kama ni hizo makiti, kiti, kitanda, hiyo ufa, yani kila kitu anipee, alafu na sina nguo hata sijaibadilisha nguo mimi, hata nguo zangu ziko zimejaa huko ndani kwa hii nyumba.
bibi ako karibu kujifungua, so sitakuwa mbali sana na hii kazi ya mbali wapatie watu wengine, niendange karibu mahali narudi nakaa. Unaona sasa, lakini sitaki ufikirie kuwa ukiwaza mara
Yani
Nimekuambia utulie, tujue vitu venye tutachukua, sawa?
Karibu kufikiria sana saa vile umeniambia hivyo
oh, station tuende pole
Eh,
niko sawa.
pole.
twende pole pole.
Sasa wewe tulia,
Okay, okay,
Juu tukipiga kelele hakuna kitu
nini tu
okay,
tutafanya, sawa?
mzuri, at least
okay, okay.
So
ukijifungua
Mimi unajua mimi
uache.
basi hiyo sasa.
nakuheshimu sana juu wewe, unajua wewe mimi nakuheshimu pale niko my daughter.
Kitu kingine sasa, mwenye atakusaidia tafuta mtu mtaelewana, isije kakuletea shida tena kama unaona sasa.
Yani huwa nakuheshimu. Sina chafu sana. Isipokuwa sijaoga siku tatu nne.
Hapo kwa kuelewana naweza endea sister yangu
Sijaoga, juu hata sina nguo ya kubadilisha.
Sasa
But
tukae na yeye huku.
Afadhali sasa huyo sasa sister
mimi
Huyu unajua anamjua.
yako unajua, huyo unamjua na anakujua, si mtu atakuja ati mara ukituma ama ukilala ashafikisha vitu.
nasema ukiwa hata fanya ulipata nafasi ya kuja kwangu, fanya nikupiga simu ukakuja na simu ilikuwa ya kuomba. Sikuwa na simu, simu niliomba nikakupigia, ukanisikia simu yangu ukakuja immediately na ukanipata.
Unajua mama wasichana wa siku hizi si wazuri, si wazuri.
Sasa nikakuheshimu juu ndio nakwambiaga mimi nakuheshimu sana.
Nataka mtu unamjua, unaona sasa.
Yani kitambo nitoka hii dunia hii, kitambo nitoka hii Kenya, yani sio Kenya, yani dunia, yani kitambo nikufe.
So wewe ile sitaki sana ni kufikiria hizo mambo ya mambo ya mawazo nini nini nini, si
Unajua watu wanakufa siku hizi ovyo ovyo. Hata alikufa asubuhi. Alikufa.
So kenye tunataka tufanye
kila kitu iko shopping inakuja.
Alikufa kwa nyumba alikufa.
hapa, achana na hiyo mambo.
Kenye unataka unaniambia.
Nimekuambia hapa tunaingia,
Na
Hata
si huyu
simu usikose kupiga simu,
Wamuthende alikufa asubuhi.
achana na Muthende.
piga simu anytime.
Wamuthende alikuwa rũcinĩ meni.
Naona sasa.
Alikufa asubuhi Wamuthende.
Sawa basi nimesikia babe, lakini vile
Wamuthende.
Sahii wacha mchezo sahii, sawa?
nimekuambia sitaki tukue tunakaa mbali sana juu nakaa mpweke sana na unajua vile niko sahii nafaa kuwa niko nafaa kuwa nataka kukaa karibu sana na wewe.
Sasa ninaomba tu msaidie nipate maguo tu. Anita, msaidie tu nipate hata kama ni nguo, hata kama ni nguo.
Sawa, kenye tutapatiwa tunachukua, sawa?
Hiyo naye nimesikia, itakuwa
Mimi tashukuru tu Mungu, ndio Mungu naye pia ni tajiri.
nijaribu vile nitaweza at least.
Okay.
Ikishindikana nitaambia mwenyewe sasa kama.
Pole pole, sawa. Ngoja nikuonyeshe. Sawa. Tuone kama atatoka guys. Tuombeeni guys, tujue kenye kitafanyika, juu hata tujue ni nani. Tujue ni mwanaume mgani ako huko. Sasa
Sasa
uko aje?
niko poa.
Tumekuja.
Okay.
Tumekuja.
Nini Baba Dave?
Achani nikusalimiana.
Eh?
Ni nini mnasalimiana? Sisi tumekujia manguo, tunataka vitu zetu. Ni nini?
Nini? Nini?
Baba Dave, nakuomba sahii bwana wangu ako vitu vitu mmekujia, si nitakujia siku ingine nitawapigia simu.
Unapita hapa eh? Shida gani? Ate bwana yako? Bwana gani? Ate nini yo?
Bwana wangu ako kwa nyumba.
Hui, Jehova, ate?
Hapana Baba Dave, tulia.
Ate bwana yako, ate bwana yako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba please.
Hui.
Introducing Annita Dave TV, connecting you to the world, your global destination for news and entertainment.